Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ninayo taarifa nyingine kuwahusu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na msajili wa vyama vya siasa. Itakumbukwa kwamba Chadema majuzi tu walitangaza kuwafukuza wabunge wake wanachama, na wabunge wale walichukua maamuzi ya kukata rufaa kwa msajili wa vyama, na taarifa inayosubiriwa ni nini ambacho atakiamua msajili wa vyama. Lakini spika tayari ameonyesha kuwakingia kifua wabunge hao waliofukuzwa Chadema. Utafahamu hapo baadaye. Lakini sasa acha nikuambie kwamba sakata la wabunge wanne wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuvuliwa wanachama wa chama hicho sasa limechukua sura mpya. Hatua ya sakata hilo kuchukua sura mpya linatokana na hatua ya Chadema kumgeukia kibano ama kumgeuzia kibano msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi kwa kumtaka kuacha kuingilia michakato ya kinidhamu inayotekelezwa ndani ya chama hicho. Chadema kupitia mkutano wake wa kamati kuu CC uliofanyika tarehe 9 na 10 Mei mwaka huu waliamua kuwavua wanachama wabunge wake wanne kwa madai ya kukiuka maadili ya utovu wa nidhamu. Wabunge waliovuliwa wanachama ni pamoja na Wilfred Lwakatare wa Bukoba mjini, Anthony Komu wa Moshi vijijini, David Silinde wa Momba na Joseph Selasini wa Rombo. Akizungumza na waandishi wa habari siku kama 12 11 zilizopita hivi, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika alisema wabunge hao wamefukuzwa wanachama kutokana na kosa la ukiukwaji agizo la kutaka wasiingie bungeni kwa siku 14 ili kujikinga na corona, yani COVID-19. Aidha, Mnyika alisema wabunge hao wamefukuzwa kutokana na kutoa kauli za kejeli dhidi ya viongozi wa Chadema walipotakiwa kutohudhuria vikao vya bunge kuanzia tarehe 1 hadi 17 Mei 2020. Hasa akizungumza, mkurugenzi wa mawasiliano na itikadi wa Chadema John Mrema amesema msajili hana mamlaka ya kutupangia la kufanya ndani ya chama chetu. Hatua ya Chadema kumtaka Jaji Mutungi kujiweka kando na chama chao imetokana na uamuzi wa msajili huyo kukiandikia barua Chadema akitakiwa kujieleza juu ya uamuzi wake wa kuwafukuza wanachama wa bunge wake. Jaji Mutungi amechukua uamuzi huo baada ya wabunge hao kumwandikia barua akimtaka aingilie kati kwa maelezo kwamba walifukuzwa kinyume na sheria na katiba ya Chadema. Madai mengine yanayoelekezwa na wabunge hao ni kutopewa haki ya kujitetea dhidi ya tuhuma zao, mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe kuwa ndiye mlalamikaji, mwendesha mashtaka na jaji katika shauri hilo. Mrema amesema katika barua yao ya majibu kwa Jaji Mutungi, Chadema ilimueleza wazi kuwa ofisi yake haina mamlaka ya kuingilia michakato ya ndani ya chama. Ni kweli kwamba msajili ametuandikia barua akisema amepokea malalamiko kutoka kwa wabunge ambao wamechukuliwa hatua za kinidhamu na tayari tulishajibu kwamba hana mamlaka ya kutupangia cha kufanya, ameeleza Mrema. Mrema anasema barua yake ilikuja wiki iliyopita na tulimjibu tangu juzi Jumatatu. Kwenye majibu yetu tumemweleza wazi kwamba kwa mujibu wa sheria kifungu alichokinukuu hana mamlaka ya kuingilia michakato ya kinidhamu ndani ya vyama. Mrema amewataka wabunge waliofukuzwa wanachama kukata rufaa dhidi ya hatua hiyo ndani ya Chadema na kama wakishindwa waende mahakamani wakaupinge uamuzi huo. Amesema kama hao wabunge wanataka kukata rufaa wafuate michakato ya kikatiba ya ndani ya chama au waende mahakamani wakatafute suluhisho kama wanataka kufanya hivyo, lakini sio msajili kuingilia mchakato. Mrema amesema kwa sasa Chadema inasubiri majibu kutoka kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa juu ya suala hilo. Hata hivyo, wakati Mrema anasema wabunge wake wanaoruhusiwa kwenda mahakamani kupinga kufukuzwa wanachama, katiba ya Chadema inapiga marufuku mwanachama wake wa ngazi yoyote kupeleka masuala ya chama mahakamani. Kwa mujibu wa katiba, sikiliza hapo kwa makini. Hata hivyo, wakati Mrema anasema wabunge wake wanaruhusiwa kwenda mahakamani kupinga kufukuzwa wanachama, katiba ya Chadema inapiga marufuku mwanachama wake wa ngazi yoyote kupeleka masuala ya chama mahakamani. Hapo pa kushika vizuri. Kwa mujibu wa katiba hiyo, mwanachama au kiongozi anayepeleka masuala ya chama mahakamani ikiwamo kupinga maamuzi ya vikao vya chama anakuwa amejifukuza wanachama.
Hiyo ndo katiba ya Chadema inasema hivyo. Mwanachama au kiongozi anayepeleka masuala ya chama mahakamani ikiwamo kupinga maamuzi ya vikao vya chama anakuwa amejifukuza wanachama. Sasa hapo Mrema anakuambia wangeenda mahakamani au wangekata rufaa ndani ya chama. Lakini katiba na yenyewe inasema akienda mahakamani mwanachama yoyote atakuwa amejifukuza wanachama. Lipi ni lipi, tusubiri muda utaongea. Mbali na wabunge hao kumwandikia barua ya malalamiko Jaji Mutungi, mnamo tarehe 11 Mei, spika wa bunge Job Ndugai akiwa bungeni mjini Dodoma alimtaka msajili huyo kuingilia kati sakata hilo. Spika Ndugai alisema bado anawatambua wabunge hao na kuwataka waendelee kushiriki shughuli za bunge kwa kuwa hawajafanya kosa lolote. Wabunge mnaapishwa na spika na karibu wote nimewaapisha mimi mwenyewe. Sasa wala msiwe na wasiwasi. Hakuna cha nini wala nini. Vikao vya majungu havifanyi kazi. Msajili, hebu angalia vyama vya namna hii, atazame vyama vya namna hii, alisema Mheshimiwa Spika. Kwa upande wake, Jaji Mutungi, msajili wa vyama vya siasa, ameeleza kwamba ofisi yake inaendelea kushughulikia malalamiko yao, kisha atatoa majibu pindi mchakato huo utakapokamilika. Tuko kwenye mchakato, tukimaliza tutawafahamisha, alieleza Jaji Mutungi. Ametoa kauli hiyo katika mahojiano yake kwa njia ya simu na mwandishi wa habari hizi. Kwa mujibu wa sheria mpya ya vyama vya siasa, msajili ana mamlaka ya kuingilia michakato ya uchaguzi ndani ya vyama na maamuzi ya kinidhamu yanayochukuliwa dhidi ya mwanachama na viongozi wake. Shika na hapo vizuri. Kwa mujibu wa sheria mpya ya vyama vya siasa, msajili anayo, tuseme hivyo, mamlaka ya kuingilia michakato ya uchaguzi ndani ya vyama vya siasa ya vyama vya siasa na maamuzi ya kinidhamu yanayochukuliwa dhidi ya mwanachama na viongozi wake. Kwa hiyo msajili yuko sahihi kuingilia huko kwenye mambo ya kichama. Sasa tusubiri wakati utaongea, msajili atasema kitu gani, lakini spika ameshasema atawakingia kifua wabunge hao waliofukuzwa na wasiwe na wasiwasi. Na spika pia ndo ambaye anatakiwa aandike labda kama ni uchaguzi. Sasa spika ndo ambaye angeandika barua kwenda kwa tume ya uchaguzi kwamba bwana jimbo fulani liko wazi, bwana mbunge fulani hayupo. Lakini spika ndiye ambaye anawaapisha viongozi hawa. Kwa katika swala hili spika ni kama kiranja mkuu. Kwa hiyo tuone nani ni nani, Chadema watashinda. Spika Ndugai katika hili atabakia na msimamo wake ama msajili wa vyama vya siasa ataamua kitu gani? Kuna mafiga matatu hapo, kila mmoja linavuta upande wake. Nani atakuwa wa kwanza kuwa na moto mkali? Muda utaongea. Tukisalia hapo Chadema, lakini katika taarifa nyingine ikihusisha pia mbunge Cecily Mwambe ni kwamba Job Ndugai, spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Cecily Mwambe, mbunge wa Ndanda aliyejiunga na Chadema, wameshtakiwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Wameshtakiwa kwa madai ya kuvunja katiba ya Jamhuri. Mwingine aliyeunganishwa kwenye mashtaka hayo ni pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Kesi hiyo imefunguliwa na shirika la uraia la msaada wa sheria Silao ilikuwa ni tarehe 20 Mei kupitia kwa wakili wake John Seko. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Odera Odera, mkurugenzi wa Silao, wamefungua shauri baada ya kupata maoni ya Watanzania 3,000 waliopinga kitendo cha Spika Ndugai kumrejesha bungeni Cecily Mwambe. Mwambe alikuwa mbunge kupitia Chadema, ambapo tarehe 15 Februari 2020 alijiuzulu na kurejea Chama cha Mapinduzi CCM. Hata hivyo, Spika Ndugai alimrejesha bungeni licha ya kujivua wanachama wa Chadema. Shirika hilo linaomba mahakama kutoa tafsiri ya kitendo cha kumruhusu Mwambe kuhudhuria vikao vya bunge kama mbunge baada ya kujiuzulu. Odera ameeleza kwa mujibu wa ibara 26 ibara ndogo ya kwanza ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 inatoa wajibu kwa kila raia kutii katiba pamoja na sheria za Jamhuri ya Muungano. Spika wa bunge, mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ndanda Cecily Mwambe wana wajibu pia kutii katiba ikiwamo ibara ya 71 ibara ndogo ya kwanza F ya katiba pamoja na kifungu namba 6C2 na 6C3 cha sheria ya vyama vya siasa sura ya 288 toleo la mwaka 2002. Amefafanua kuwa ibara ya 71 ibara ya kwanza F ya katiba ya kifungu cha namba 6C2 na 6C3 cha sheria ya vyama vya siasa sura ya 288 toleo la mwaka 2002, mbunge atakoma kuwa mbunge endapo atajiuzulu nafasi yake ya ubunge na kuhamia chama kingine kama ambavyo Mwambe alijiuzulu. Odera anadai kwamba spika alithibitisha kujiuzulu kwa Mwambe na alitoa maagizo ya kusitishwa mshahara wake baada ya tarehe 15 Februari 2020. Spika Ndugai alitangaza bungeni kuwa hajaridhishwa na barua aliyoandika Mnyika, katibu mkuu wa Chadema, kuarifu ukomo wa ubunge wa Mwambe. Pia Spika Ndugai alieleza hajapokea barua ya Mwambe ya kujivua wanachama wa Chadema na kujiuzulu ubunge wake na kwamba barua ya Mnyika haina maana yoyote. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hizi mbili? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.